Hiki ni chumba kimoja ndo letu sisi tumeachiwa sisi, tunagawanaje? Oh. Yani vitimbwi kukicha ndani, vurugu mechi hatuelewani. Oh mama mama, wapi baba, ndani ya chumba kimoja, chumba ndo tulichoachiwa sisi, chumba wa kimoja cha ulisi, yani we chumba ndo tumeachiwa tu, chumba ni kimoja cha ulisi na mama tunavyoishi sana, yani ndani hoi hai ona yani noma mama kaka narara na madada yani lana yani lana chumba kimoja.
3,000 hapo mtu uzima eh.
Mbona kama hivyo wewe, kama hivyo. Sema nini tu?
Oa, tulia kwanza.
Oa, tulia. Sema sio kweli bwana, mazingira kunifuata maskani kama hivi.
Kweli kuhusu nini? Mimi nakutafuta sikuoni, ndio maana nimekuja hapa, nimeambiwa nitakupata hapa.
Wewe kwa nini unitafute kama hivi? Wewe simu zangu mimi huna.
Oa, oa,
Wale. Sema sio pia
Sogea mbele basi hapo unatupiga piga kelele. Unatupigia ngoma babu. Oa mwanetu. Oa.
Maini hamna leo. Mwambie kuna utumbo na ngozi.
Mbona kama yule msanii wale? Au sio? Mbona kama ndio? Sio. Dada, dada. Mambo.
Poa. Vipi?
Da, fresh, mambo yanaendaje?
Kama kaa.
Ah.
Karibuni jamani.
Asante dada. Kumbe ndo meshemishe zako hapa ndo tunakufanyia hapa.
Mimi nipo hapa kwa dada yangu.
Ah.
Wewe vipi wewe mpenzi?
Vipi kuhusu nini? Nimefuata hela huduma.
Uje kunifuata kuhusu huduma? Huduma gani hiyo tena?
Huduma ya mtoto. Baba wewe, yani hata msiba babangu umetokea sijakuona nyumbani. Haya hayo tuachane nayo. Huyu mtoto wako unategemea nani anamlea sasa kwa mfano? Au ndio kusaidia majukumu babangu?
Kwa nini usiingilie maskani zangu mimi ukaenda ukaja nani ukaja ukaniulizia? Kwa sababu mimi nipo maskani, nimekaa maskani na mpaka naondokea mimi natoka sento. Sasa hivi mguu huu unavyoniona mimi natoka sento. Natoka sento ndo nimefika hapa mtando, nimekutana na familia zangu ambazo zimeweza kunistendia kuliko wewe ambao umekaa huko na kujali ndugu zako na kuniacha mimi niko mazingira mabovu, maisha mabovu.
Hayo tuachane nayo. Tunafanyaje sasa kuhusu yule mtoto?
Mimi sikufichi mamtu hapa yenyewe mimi ndo nimetoka hivi sielewi. Niingie kwenye harakati zangu nikapagamise ndo nijue maisha ukwe.
Tumekuja bwana kwa kupata riziki. Tunajua bwana tushazunguka sana na miguu yetu hii. Harakati zishakuwa na wakati tena, tumekuja kupata riziki.
Mmeagiza ugali?
Eh, tumeagiza ugali.
Mshalipa bado?
Bado.
Basi sawa, msijali, nitawalipieni.
Ah, asante sana.
Nawashukuru sana jamani.
Kawaida.
Bila nyinyi pale ningezalilika kwa kweli.
Kwa kweli. Sema asante pia naye kwa kutulipia ugali, maana tulikuwa hatuelewi. Unasemaje mjomba wangu Piko?
Ah, nyinyi sungusungu kwani?
Ah, sema kama zile akili tekniki zile.
Basi sawa. Mimi nashukuru tu kwa hilo.
Ah, haina shida.
Kama vipi wewe inawezekana hapa tia ndala mtaani, mimi nitakutilia ndala huko mtaani.
Ah, wewe nakujua wewe. Nakujua wewe ba mtoto. Yaani nikiondoka hapa hata mimi kukuona hapa ndo sijui tena lini.
Naishi wapi?
Mimi sijui.
Nalala wapi?
Sijui.
Familia yangu nani?
Mimi sijui.
Hamna maisha hayo unajua mamtu. Baridi sema hapo wenyewe, sio swala la nini, mimi nakuja mtaani mamtu.
Ole wako usije.
Unajua? Ah, mamtu.
Yaani ole wako usije, unanijua. Yaani nikikufuata tena, yaani kama ifufu hiyo amekuja kufuata mapanya rodi.
Ah, sio kweli mpenzi, sio kweli mama yake.
Ndio naondoka hivi.
Nakuja hapo wenyewe, nakuja hapo maskani mamtu.
Eh.
Sema nini hapo wenyewe wanangu? Ile hela yenyewe mimi mwenyewe pia nilikuwa na hela yangu, nimeacha hela yangu, unajua hauni, nimeacha hela yangu mimi hapa. Hiyo hela yangu iko wapi sasa?
Umeliwa Umeliwa.
Mimi hela yangu iko wapi? Mimi nimeacha hela unajua hapa wanangu.
Umeliwa.
Poa unajua. Sema unajua mimi natoa hela nyingine lakini mimi nimeshaliwa unajua hapa wanangu. Mimi nimeacha hela yangu hapa.
Kunywa mjomba. Kwa hiyo kinachofuata hapa mjomba.
Sasa mwanzo nimeweka hapa naona sijapata mteja kuna nini?
Kwa hiyo
Sijakuona.
namba mjomba nakukubali wewe, unajua wewe mjomba.
Mbona unalalaje bwana?
Mjomba unazingua.
Umaki.
Jamani, kwa makelele. Mchana makelele, usiku makelele, tupumui ndani. Ah.
Taratibu na wewe basi. Kudondoka na hata mtia aibu.
Bonge la kambwalo be.
Sogea. Nikwambia kambwaro ndo ushafika kwenye kambwaro. Umeona hiyo familia yangu naiona, hiyo ndo kambwaro yenyewe.
Bonge la kambwalo.
Subiri waamka watakachokufanya shauri yako.
Bonge la kambwalo be.
Waamshe kwanza. Kwanza na tu. Tulia basi, kudhalilisha na wewe. Usiye sana sasa. Unanizalisha.
We dada vipi? Kamwanga.
Nyanyuka.
Jamani, kwani vipi? Angalia Damichi umenishtua sana.
Nyanyuka.
Jamani, kulikoni?
Wadogo janja.
Alafu
Yametoka haya na ingia haya mengine jamani, makusudi haya.
Mjomba nini bwana mjomba?
Wewe vipi mwenzetu umetumwa?
Kwani kuna nini tena ndani jamani? Mbona mizozo inaendelea na kwa hivi tatizo nini?
Kelele.
Saa 8 usiku hii dada alifanyia hivi kweli?
Waona. Haya, subiri kwanza.
Bonge la kambwalo.
Lei yuko wapi?
Na yule nani tena dada?
Tulia.
Hebu kwanza nikupokee vizuri kikombe nikiweke huko.
Lei yuko wapi? Na mtoto.
Wewe kaka.
Kwani leo tumembeba mgongoni kusema kwamba tunazurura naye kila mtu amuone?
Kwani yule mtoto mdogo mpaka anamuuliza si mkubwa?
Alafu
Bonge la kambwalo.
Kuna nini kinaendelea eh?
Muulize dada yako anashangaa usiku saa 8 hii jamani.
Mjomba, kwani ngoja una
Atumwagia maji.
Haya, sikia niwaambie. Naona mnataka kunipanda kichwani.
Ishachoka.
Niliwaambiaje saa 8 mnakuja na nani?
alafu sikiliza.
Shemeji yenu.
Dada tutamdai wapi dada?
Sikiliza dada.
Nyumba ya familia hii.
Wewe si ndo mkubwa. Nakuja na shemeji yenu. Kitu kile.
Shemeji mwenyewe yule mada.
Kitu kile.
Sawa.
Sasa sikia.
Baby.
Mnanipisha baba.
Bonge la kambwalo. Shemeji ndo
Sikiliza nikwambie dada, uone hata hivyo kwanza ngoja nikusimamie. Hapa ondoki mtu wala ushemeji halali upo ikitupa cha wote.
Mjomba.
Mtoe mtu wako nje tena, naye kaka
Sister, sikilize. You know, take this all my
Dada,
usijishaue.
life.
dada zangu jamani, jamani, dada zangu tulieni.
Tufanyeje sasa?
Nisikie.
Mjomba.
Mwamu.
Yes, take this.
Umekuja mara moja ndio umehamia?
Mimi basi mpita njia ndo nimefika.
Ndio umefika.
Ah!
Chukua position ulale mjomba.
Shoga yangu.
Mwamu, chukua
Alafu na wewe
Mjomba, mjomba.
position.
Dada,
Eh.
Wametuletea wazungu.
nipishe.
Ametuletea wazungu.
Wametuletea wazungu.
ah,
Mjomba ndio kachukua mafuta.
hebu tumtoe.
Hapa utatoka.
Mjomba toka katika mafuta.
Eh, mwache alale wewe.
Utoke wewe.
Nimechoka jamani, nimechoka. Yaani ningekuwa nina pa kwenda leo ningeondoka zangu.
Dada gharama zote umeona mlevi huyu kweli, mlevi huyu kuja naye hapa nyumbani. Sisi wenyewe maskini unatuletea maskini tutasaidia nini Tunatafuta mafuta.
Kwa hiyo mnyama tunafanyaje? Kaa. Tunaenda kutafuta mafuta.
Jamani, amoni aibu jamani. Tunataka
Tunaenda kutafuta nini?
Mafuta.
Kwa niaba ya nani?
Kwa niaba ya mkubwa.
Tunaenda kutafuta mafuta.
Afuka leo.
Imano wechidi mapozi wedani kinukta we jilazima.
Wewe nani?
Unasikii hodi hapo?
Nani wewe?
Nani kuhusu nini? Vimalaya vyako hivyo skuta.
Malaya wapi wewe mama mtu wewe? Mimi nimetoka jela juzi tu hapo unaniambia hivi
Kwani ulivyoondoka ukuache?
Wewe vipi mama mtu
Nikafungue mlango.
Shikamoo.
Marahaba vipi?
Poa.
Vipi mbona unagonga asubuhi umetumwa?
Umetumwa. Nimekuja kumuulizia mama mdogo.
Mdogo wako nani?
Kwani ndo mama mdogo?
Sema una shida gani kilichokuleta mdogo wangu?
Mama mdogo, sikia. Kashatabuku basi mwenye hapa tangia asubuhi elewi sijala.
Nikungie buku?
Hey, we Kiko. We Kiko. Umetumwa hiyo buku kama wewe babako mzazi. Babako mbona hizo buku akupikupi? Kazi kuomba buku tu majumbani kwa watu asubuhi asubuhi. Umetufuata nini huko?
Hebu njoo kwanza basi huku. Mbona anakuja ndugu zako hata kunitambulisha mimi nitambulishi mazingira yenyewe ndo kama haya. Wewe unajua mtu kaagiziwa vipi au mtu katoka vipi huko mazingira mpaka anakuja na kufuata huko nani?
Hey, we Kiko, umetumwa?
Mama mdogo naitwa.
Nani?
Mama mkubwa.
Mwambie nakuja afu ukome kuomba buku majumbani kwa watu asubuhi asubuhi. Tabia mbaya tu.
Nazingua.
Unazingua nini? Ungepewa ungekataa.
Ah bwana, sio hivyo bwana.
Ah, na yeye mtoto wa daso wetu
huyo. Nenda ndani bwana, nenda ndani bwana.
Shoga yangu. Wewe acha kwanza kae vizuri. Hapa niko hoi ninavyokuambia.
Kulikoni?
Miguu inaniuma. Yana nimekimbizwa.
Umekimbizwa na nani? Wauni au kwenye lodi?
Si huko nilikoenda na wewe.
Kule ulikoenda kumbe.
Ndio, nimetulia tena nakwambia yule mshefa alinipigia simu. Tulia, tunajua sina baya tena taratibu ile.
Unajilimbwasa dada.
Mke alikotokea. Balasa ya nani? Viatu pia niliacha. Sina hamu.
Dada, mtu mwenyewe ndio yule pale unanipiga siku ile.
Sasa wewe unamwachaje apite?
Kawaida, uzambi kawaida. Kawaida, kukaba kawaida. Kawaida, uzambi kawaida. Kawaida, kukaba kawaida. Okay. Mathematics, sayansi nyingi, changanya gunti, weka na mtungi, weka weka mikemenya kwenye mitungi, msela chuda chuda kawa roboti, anaikoki, anaiseti, anauaua mwanakasha kwa roboti, piga kofi moja kama kweli saibo, ongeza tena kama kweli saibo. Suri nyingi mimi napenda kuzisikia sikia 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 sikia, bwana mdogo taumia. 32 namba chafu mchafu achafu kifuli na katoka nduki, kabishabisha kapigwa mashuti. Hey, kula kula mbakishie baba kawa na huruma, dingi yangu amemkaba. Kula kula.
Dada simama.
Hey, vipi kwani
Wewe hapo simama, tunakusimamisha. Ndio huyu hapa dada.
Kwanza niachie.
Hebu sogea hapa,
Kuna nini kwanza? Kuna nini kwanza?
Kuna nini kwa walifanyia kule kwenye familia yenu?
Kwani walifanya nini kwani? Unataka kufanya nini kwani?
Wewe kule ulifanyia nini? Dada mtu mwenyewe ndio huyu hapa. Hebu kaa hapa. Kuja hapa. Ndio huyu hapa dada mwenyewe. Huyu hapa. Ndio huyu hapa. Kwenye familia yako. Huyu hapa.
Ai, wale wambea na wabaya sio kwenu tu, hata kwetu hapo. Wapenda ngono na wachawi sio kwenu tu, hata kwetu hapo.
La kufanya hawana, wanaongea wanaongea, kutwa kucha kugombana, wanaongea wanaongea, na ila bado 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 na wauma roho, na bado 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 na wakela moyo.
Nyie mnajishaua nyie. Mtaona naenda kumwambia Dasomoe. Mtaona. Yaani mtaona. Haijaishia hapa. Nyie mnajishaua. Mtaa mzima natujua sisi. Mtaona. Twendeni huko. Watu kumwagia maji na bado haijaishia.
Oa vipi mjomba?
Basi mbona mnakuja kama hivyo nyinyi kina nani?
Sio na unakuja kama nyumbu vipi mjomba?
Sasa mbona mnakuja kama nyungu hapa kwenye maskani ya watu? Oa wewe, hii ardhi yangu hii mdogo wangu.
Sikiliza mjomba, sikiliza mjomba, au sio?
Lazima nikuulize.
Wewe unatuma mdogo wako anakuja kuharibu katika mazingira yetu kule maskini na kwa sio kweli, si unajua?
Hii sio ardhi ya Mambado mnakuja kuja kifofo. Nani?
Mdogo wako kaja kachukua mali.
Ukiona hivyo mali sio yako hii.
Mali ya nani? Mali yetu hiyo hapa, mdogo wetu anachukua.
Ukiona hivyo hii mali ishaingia kwangu sio yako tena mdogo wangu.
Sio yako hiyo mali, hiyo mali yetu hapo mjomba anachukua hiyo mali sio kweli ujue.
Yaani wewe kama mtu achia
Mjomba, hii mali yetu mjomba ujue unachukua.
mdogo wangu, achia hiki kikoba.
Alafu kila siku mjomba unaagizia wajomba mdogo wako, si unajua baridi wewe mwenyewe nakuweza fresh.
Achia kikoba wewe, achia kikoba wewe. Oa, kwa mwanangu unaniweza sio? Baridi au sio? Ni maskani yangu mdogo wangu tumetonya.
Eh, baridi kama naweza. Baridi kama naweza.
Oa, unaniweza au sio?
Kwa hiyo shoga yangu unapigana na watoto kisa nini eh?
Wewe kuhusu nini?
Mimi nakuuliza, maana sielewi mnapigana pigana hapa.
Wewe mpaka unaingilia alikuwa anakuhusu, ungeacha
Mimi sielewi.
Tungetuacha tuwapige wanatutia ndefu ndio tungemuunganisha huyu, mimi
nimuumize yule.
Na wewe shoga yangu kwani umepigana naye mtoto kisa nini?
nakwambia. Wale kumepita kwa familia yao walinipiga na maana nikamwambia sister yangu tupige, yaani wamepita katika himaya yetu.
Sema shoga yangu nilipenda ulivyompiga yule mtoto yale mabao.
Na bado, yani nilikuwa namtamani, nimeanza na mmoja.
Na wengine pia wanafuata. Yaani mmoja badala ya mmoja mpaka waishe.
Tutanyoshana. Sio bado
Sasa si
Wanajikuta wamevuruga
hatari.
mnamjua jamani yule mtoto anakaa pale kwa chumba kimoja, si mnamjua kabisa.
wale. Sisi tunavurugwa zaidi yao. Na mtoto tutamzee nani wewe shongaji kuta amedata wale.
Sasa yule pale mnampiga kimya kimya, mnajua familia kwa kofi atawafuata.
Wewe si wenyewe korofi hatujapoa.
Ndio nataka tufate.
Si wenyewe unatuonaje?
Sema shoga yangu nimekupenda, yani wewe hatari, yani wewe utakomesha.
Kabla ya kutufata naanza mimi. Tutanyoshana siku hii.
Nanyosha yani hivi kama rula.
Kwa hiyo wewe ndio ulipigwa, wewe ndio ulipigwa.
Tunajikuta wamevurugwa. Ndio wamenipiga katika familia yangu, ukoo mzima amenichangia.
Shoga yangu.
Kama unaniona, toka nikakimbia na kuacha ndaa.
Aya jamani tumependa siku nyingine mkiona piga kama hivi natamani tuwe tunatokea kwa mara nyingine.
Ah, yani tukitaka kuwapiga safari, tunawakaribisha tena mje mmejipanga, mvae bwanga sasa.
Mimi ni kama nilijua nilivaa suruali, yani kama nilijua yani.
Maana sio vijana. Yaani dada ni kama uliota yani.
Shoga yangu tufai kwenda ushapata umbea mpya. Aya jamani sisi tulikuwepo.
Haya, karibuni.
Aya kwa elimu.
Mnaweza mkaenda.
Oa, sikia. Oa, yule mtoto unamtafuta.
Watoto wadogo tu, watoto wadogo.
Namtafuta. Mdogo wangu kanyotea leo.
Watoto wadogo tu wasumbue kitu sana watoto wadogo wale.
Oa, sema yule mtoto unajua anachukua anatilia hizo hapo ile ardhi aje.
Sema nini? Baridi sisi tunatilia ndala huko mtaani kwao.
Oa, anajifanya mjui mnani au sio?
Baridi.
Nitamuonyesha.
Tunatilia ndala huko mtaani kwao.
Ngoja, mtoto mdogo anataka kutawala ardhi yangu au sio?
Washamba kumbe tu watoto wadogo tu.
Sasa tutawala ardhi ya Mambado, mama yake mmoja. Sudusi mwanangu Belo kiroboto cha Mungu. Mtoto kashaniharibia.